Sheikh wa mkoa na masheikh zangu wote wako hapa na viongozi wangu wote, kwa idhini zenu na ruksa zenu, ni tabaruku kwa machache ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwa amejalia kuyazungumza. Mara nyingi tunapozungumza mbele ya viongozi wetu inakuwa kidogo kuna uzito wa mazungumzo, na ili watu lazima wafahamu, lazima watu wafahamu na wafahamiane. Watu lazima kufahamiana, ujue huyu yuko juu yangu, mimi niko chini yake. Si watu kujifanya wote wako sawa sawa. Hii ni katika tabia ngumu na tabia mbaya. Mtume sallallahu alaihi wasallam, moja katika maneno yake sema, anzilu nasa manazilahum, wekeni watu katika daraja zao. Kwa tunaposimama kuzungumza mbele ya Sheikh Hassan na masheikh wengine, Sheikh Shaban Kheri na wengine, masheikh wote waliokuwa hapa, tunafanya ni tabarukan, tunafanya ni kutabaruku na kwa idhini zao, na tunapozungumza tutaraji mahala tutakapoteleza wataparekebisha, na ndio maana tutangulizwa mbele tuseme, alafu wenyewe waje nyuma baada yake. Na hivi mimi hupenda zaidi. Kwa nilikuwa namsikiliza MC angesema taanza Shabani Kheri, nikamwambia hapana, nianze mie ili nikikosea pale nilipokosea parekebishwe. Tena mimi nakubali kurekebishwa bayana, sitaki mtu anirekebishe pembeni, hapa hapa. Ndivyo sisi tumevyolelewa na walimu zetu, sababu hawa waliokuwa hapa wakishaondoka, kisha tutawapata wapi? Tutakuwa wapati tena. Kwa hiyo parekebishwe hapa hapa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Warasikhuna fil ilmi yaquluna amanna bih kullun min 'indi rabbina wama yadhakkaru illa ulul albab. Warasikhuna fil ilmi. Man hum arasikhuna fil ilmi? Watu wengi akisema warasikhuna fil ilmi, walozama katika ilmu, basi wengi hufikiria lazima awe na balagha, awe na nahwu, awe na nini, qawafi, arudhi, na hivi na hivi. Ai, haina maana hayo. Pamoja na maana hayo, lakini kuna maani yanayokusudiwa zaidi. Na ndio maana Sayyiduna Anas bin Malik radhiyallahu anhu wa arda, kama alivyoeleza al-Imam Tabari na kama alivyoeleza al-Imam Ibn Kathir kwamba suila an-nabiy sallallahu alayhi wasallama anir rasikhina fil ilmi, man hum rasikhuna fil ilmi? Aliulizwa Mtume kuhusu rasikhina fil ilmi, yani walozama katika ilmu, ili ujue mtu huyu kazama katika ilmu awe na mambo gani. Si vile watu wanavyojua. Ndio utaona watu wanahimiza sana kuwasomesha watoto balagha, mantiki, maani. Hata kama mtu hayo mantiki yenyewe ndio ya hivyo hivyo na maani zenyewe, basi lazimisha. Ikhwani, mimi mwanafunzi mwenzenu, wala msichukue katika daraja ya kuwa ni shekhi. Mimi ni mwanafunzi mwenzenu. Ukisikia mtu anasoma ilmu ya dini, anasoma mambo matatu tu basi. Ukisikia mtu yuasoma ilmu ya dini, anasoma mambo matatu tu. Kwanza ni tauhid. Anasoma tauhid, amjue Mola wake, amjue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ajue yaliyo wajibu, yaliyo wajibu kwake na yaliyo mustahili kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na pasipo na tauhidi dini hakuna. Soma utakavyosoma, ilmu zote kuwa nazo, madamu tauhidi hauna wewe, fa anta minal muflisin, wewe umefilisika. Tauhid. Kitu cha pili ni lugha. Lazima kusoma lugha ya Kiarabu bikadiri haja. Sio kwamba tutasoma si tuwe kama Masibawai. Hatuwezi kumfikia Sibawai katika lugha, eh? Lakini ndio pai, mtu akifanya bidii anaweza kufika kiwango hicho.
Cha pili ni lugha. Ujue lugha kidogo kwa kadiri ya hali, ujue fa'il, ujue maf'ulun bihi, sawa sawa, ujue mubtada, ujue khabar, sawa sawa, ujue hapo kwa nini panatiwa nasbi na mbona nyuma pana harfi jarri, sasa kwa nini hii inakuja na fatha hapa. Ujue vitu vidogo vidogo vya kufahamu. Jana shekhe alizungumzia aya moja ambayo alikuwa anazungumzia watu ambao ushahidi wao ni uongo, wengi wao hujiliza. Akatoa aya katika surati Yusuf akiwazungumza watoto wa mzee Yakubu wale, wajau abahum insha yabkun. Ujue wajau abahum insha yabkun. Ujue kwa nini wajau, kwa sababu jaa ni katika afalu lazim, la yataadda ila biwasita, ni fi'lu lazim, haileti mafulu bihi ila lazima pawe na wasita. Lakini mbona hapa mafulu amekuja swaraha, wajau abahum insha yabkun? Kwa nini mafulu bihi amekuwa wazi hapa na fi'lu ni lazim, la yataadda ila biwasita? Ujue vitu vidogo vidogo kama hivi pia uvifahamu, sawa sawa. Kwa kitu cha pili nini? Ni lugha. Na kitu cha tatu ni sheria. Ndio dini imeisha hapo. Kwa hiyo soma yote utakaosoma, madamu tauhidi huna, huna dini. Shekasa kikosea niambie hapa hapa. Madamu tauhidi huna, huna dini. Na wallahi katika mishkila ambayo inaukumba umma kwa sasa hivi, mpaka twalazimika hata kwenye madarisi zetu wenyewe watu wa tarika, wakati mwingine utaingia katika madarisi za watu wa tarika zasomeshwa tauhidu rububia wa uluhia wa asma wa sifat, ambazo sisi naatakidu annahu laysa bitauhidi fi shay, hizi si tauhidi, lakini kwa sababu hatuna tusomeshwa hizo. Sawa, narudi kwenye aya, warasikhuna fil ilmi yaquluna amanna bih kullu min indi rabbina wama yadhakkaru illa ulul albab. Ulul albab. Man hum rasikhuna fil ilmi, walozama katika ilmu ni kina nani? Kwanza alama ya mwanzo ya kumjua mtu amezama katika ilmu ni yule ambaye mambarati yaminuhu. Yaminu imetumika kama mkono, mambarati yaminuhu, yule ambaye amekuwa ni mwema, yani atwaa zake, vitendo vyake imekuwa ni mambarati yaminuhu, akitoa hutoa kwa wema, akifanya hufanya kwa wema, akishika hushika kwa wema, hafanyi maasiya. Ndio alama ya kwanza ya kumjua, ya kuwajua rasikhuna fil ilmi, mambarati yaminuhu wa sadaqa lisanuhu, na kisha akawa mkweli. Uwe mkweli, uwe mwema, na kisha uwe mkweli. Kisha alama ya tatu, wastaqama qalbuhu, moyo wake umenyoka. Na moyo wa mtu siri yake anaijua mwenyewe. Kuna mtu utamuona mdomoni bwana ni malakun karim, moyoni ni sheitani rajim. Hapaswi kuwa hivi mwana wa chuoni. Mwana wa chuoni lazima awe ni mwema, kisha awe na ukweli, na kisha moyo wake ufanye nini? Uwe na istiqama. Na alama ya tatu, waafa batnuhu, tumbo lake liwe na ifa, asiingize kitu cha haramu katika tumbo yake. Na huku yajua kwamba ile ni haramu, siingize tumboni kitu ambacho ni haramu. Lakini haikuishia hapa. Alama yake nyingine, wa farjuhu, na tupu yake Iwe na ifa, awe na ifa katika nini? Asifanye maasi, asifanye uzinzi. Na ndio maana waona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani akisema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mtume sallallahu alaihi wasallam atapeleka mashtaka ya umma kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akisema, ya Rabbi inna qaumi takhadhu hadha alqur'ana mahjura. E Mola wangu, hakika umma wangu wameifanya Qur'ani mahjura. Mahjura mnajua mambo ya lugha, mahjura yani kilohama, wamehama Qur'ani. Sasa mtu anaweza kujiuliza, naweza kuihama Qur'ani vipi? Mimi ni msomi wa Qur'ani, naisoma Qur'ani. La. Kwanza, man lam yakra al-Qur'an, man lam yakra al-Qur'ana faqad hajar. Wa kwanza alohama Qur'ani yule ambaye hakuisoma. Hakuisoma na hataki kuisoma. Maanake kusoma Qur'ani hakuna umri maalum. Ukasema umri wangu uliofikia sasa siwezi tena kusoma Qur'ani kwa mtu mzima. Masala si hivyo. Hivyo ulivyo usome, darasa za wazee ziwepo na wewe uone ni minal wajibati kuhudhuria katika darasa. Mtu wa pili, wa man qara'ahu wa lam yatadabbar ma fihi faqad hajara. Ni yule ambaye kaisoma Qur'ani lakini hakuzingatia yaliyomo ndani ya Qur'ani, hakufuatilia, hakutaka kujua maana zake, tafsiri zake, hakutaka kujua chochote, hakuzingatia, ni mshtaki wa pili. Anta qara'ta al-Qur'an mashaallah, alhamdulillah, lakinaka anta ma ta'tabiru ma fi, huzingatii. Uzingatie zile nawahi na amri zake. Mungu kakataza nini, kaamrisha nini, ndipo utakuwa wewe ni msomi. Na mshtaki wa tatu, waman qara'aha waman qara'ahu wa tadabbara ma fihi wa lam ya'mal bima fihi faqad hajara. Na yule ambaye kaisoma Qur'an watadabbara ma fihi, kazingatia yaliyo katika Qur'an, tafsiri na maana nyingine mbalimbali na hivi, akajua maana zake, lakinahu lam ya'mal bima fihi, hakufanyia kazi. Al-Qur'an yanhahu 'ani zina wa huwa yaqra wa ya'rifu wa yatruku wa yamshi ila zina wala yakhaf bidhalik wala yubali. Qur'an nakataza zina, yanasoma, anaona aya zuia zina na anatoka anakwenda kuzini na hajali. Fahadha laysa bialim ya akhi, husi mwana wa chuoni huyu. Hata zile fani zinaanguka chini, hawezi kuhesabika mwana wa chuoni. Na ndio maana maneno ya Sayyiduna Ali karramallahu wajha wa radiyallahu anhu akasema, sayati ala nasi zaman, zitakuja zama kwa watu, la yabqa min alislami illa ismu, hautabaki Uislamu ila jina la mtu tu ndio litabaki, wala min alqur'ani illa rasmu, Qur'ani haitabaki, itabaki mchoro tu, michoro tu. Kisha akasema masajiduhum yaumaidhin amira wa hiya khirabatu min alhuda, misikiti itajengwa mingi, lakini hii misikiti ndio itakuwa chombo maalum cha kupigia vita uongofu wenyewe. Leo unaweza kukuta kata ndogo tu ina misikiti 20, Ijumaa 16. Jamani, kweli huu ndio Uislamu aliotuachia Mtume huu? Kata ndogo, Ijumaa 16, misikiti 24. Nenda kila msikiti Ijumaa safu moja, nusu safu. Mtume hakutuachia Uislamu huu.